7 za kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Shughuli zimerejelea na ziko kawaida kwa kawaida shughuli katika mji huu wa Mombasa, tukiangazia hii leo jinsi ambavyo mustakabali wa siasa nchini Kenya unatarajiwa kuwa na vilevile kuweza kuwahusisha tu wadau watueleze wanadhania vipi kuhusu chama cha ODM. Kwa hiyo niweze tu kuanza na wewe, labda uanze tu kwa jina utueleze, ukaribie tu hapa, uanze kwa jina utueleze unaitwa nani na utueleze unaposikia siasa za usaliti nini kinakuja katika akili?
Kwanza kwa majina naitwa Mesha Kowor, mkazi wa Mombasa, na nikisikia jambo la siasa za usaliti, kwanza kabisa ni jinsi inavyoendelea nchi, mahali tulipo sahii, usaliti ni mwingi. Kwanza siasa usaliti ni ile unapata ile nafasi ya kuwakilisha wananchi, then wewe unawasaliti. Tunaanza hapo, mwananchi na mwanasiasa, usaliti huo ndo unatoka hapo, na inakuwa kigezo kikubwa sana. Leo hii tunaona usaliti gani katika siasa yetu ya leo? Siasa ambayo tumeiweka mbele, ambayo ingetusaidia sisi wananchi. And let me remind you, everything we do in this nation, in this country is about politics. Ukiwa mgonjwa, ukiwa mzima, it's politics. And when we talk about betrayal of politics, is when a leader is not representing well the person who sent him to represent him. Thank you.
Sasa hivi tunazungumzia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Labda kulingana na wewe, chama cha ODM bado kitasalia imara wakati Raila hayupo?
Mimi naona jambo la kwanza, chama cha ODM, siwezi ongelea chama sana cha ODM sababu sijakifuatilia sana, but naweza ongelea kitu kimoja ama mawili. Umeona kwamba ni mchezo wa karata. The politics is about the game of like placing your cards well and putting them well. They are putting their cards well. Right now we have very important issues in the country. The bills that have been ascended the day Raila Amolo Odinga alikufa is the same day William Samoei Ruto aliascend hizo bill. They are draconic to the citizens. Ambayo sahi wacha nikufafanulie tu kiasi. Bili hizo kwa nane kwa moja ambayo inaweza sema cyber crime. Wanaitumia hiyo bill kwa sababu gani? Kutukandamiza sisi wananchi. Ya kwanza, hiyo bill hauwezi kupost kama vile ambavyo tulikuwa tunapost maybe hizo diaries tunasema the corruption. We can't post the corruption of our leaders. We can't post anything bad about our leaders. The hospital we are going through, they have no medicine. You can't post those things right now. Mkenya mwenzangu ambaye nakwambia na kuelezea tu kwa ile lugha ambayo wewe unaweza elewa, yule mwananchi wa pale chini. Na hizo ndio bills ambazo zimepitishwa kwa ule wakati ambao Raila alikufa, na haya ndio mambo Raila ambayo alipigania. So sijaelewa kwa nini ambapo ODM, it's time to fight for Kenyans, it's time to put the legacy of Raila ahead. They are not putting that legacy ahead. They are just quiet fighting things that are not there.
Kulingana na wewe, labda niruhusu nikurejeshe pale kwa ODM, labda baada ya Rais Ruto kuapa kwamba hatawacha chama cha ODM kififie ama kididimie, kulingana na wewe mwaka 2022 tutarajie yepi kutokana na muungano wa Ruto na ODM?
Mimi naweza sema mwaka 2027 itakuwa tu kama kawaida kwa Ruto na ODM. There's nothing new we should expect from them. Actually, it's just like it's an opportunity they are fighting for them to benefit, not citizens. Haujasikia mahali Ruto akisema ama rais akisema ya kwamba tutajenga mahospitali, tutajenga mashule, tutafanya idara fulani zifanye kazi. Hapana, wanapigania wao kitu gani watapata. Right now tunaona Edwin Sifuna, maybe watu wengi wanasema anapigania wananchi, but he's just fighting for himself to be somewhere else in the government calling. But we are talking right now like citizens, no one is being represented there. Juzi kuna watu wameumia Kasarani wakiview mwili wa Raila. No one is talking about them. There are deaths there that happened, more than two. No one is talking about them. They are talking about ODM. So ODM, kwa maoni yangu mimi naweza sema ni kuwapatia tu advice. Raila wanasema alikuwa anapigania wananchi, then you continue fighting for people, not to continue to loot the people's tax and waste people's taxpayers' money for you to enrich yourself. Yeah.
Asante sana. Labda kaka pia ukaribie tu tuweze kusikia tu kwa kifupi tu, sawa sawa. Anza kwa jina na utueleze.
Kwa majina ni Brian, na nikisema nikiongelelea tu kidogo kuhusu chama cha ODM ni kuwa saa hii ODM it's a national party, ni chama ambacho kiko na representative from all over the country.
So it's not just about succession, it's about appointing someone who can command the same national numbers which Raila could have commanded. It's not just about succession, it's about a person who can command. And
Labda kulingana na wewe, unadhani kwamba kunaye mtu katika chama cha ODM sasa hivi ambaye ataweza kufikia Raila, na unahisi kwamba ile misingi ambayo ODM imekuwa Raila akiwa hai bado itasalia hiyo hiyo?
misingi ambayo imekuwa Raila akiwa, sioni kama itaenda kusalia hiyo hiyo, kwa maana kufikia sasa tumeona ni kama kumeweza kuwa na mgawanyiko katika chama cha ODM, lakini kusema ukweli hakuna mtu anaweza fikia ile nguvu Raila alikuwa nayo, lakini kuna wenye katika kile chama wanaweza kukaribia kufikia mahali Raila alikuwa anakifikisha chama kile.
Mwisho, ukisikia neno siasa za usaliti, nini kinakuja katika akili yako?
Siasa za usaliti ni ambacho chenye saa hii kimefanyika na Rais Ruto kuweza kusema kuwa yeye ataamua na atashikana na ODM kabisa ku make sure 2027 yuko katika kinyang'anyiro cha urais. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha anataka kurudisha Kenya kuwa single party state, which is very wrong.
Asante sana. Hayo ni maoni yake. Kwa hivyo mwenzangu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Ni baadhi tu ya wakazi wa eneo hili la Mombasa wakitoa maoni yao kuhusu mustakabali wa siasa nchini na vilevile mustakabali wa chama cha ODM ambacho vilevile majuma kadhaa yajayo kitakuwa kinaadhimisha miaka 20, hafla ambayo inatarajiwa kuandaliwa katika kaunti hii ya Mombasa. Atakuwa tunampa mtazamaji wetu vyote vitakavyotokea katika hafla hiyo na mengine yanayojiri katika kaunti ya Mombasa. Kwa hiyo kutoka hapa mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studio.
Naam, asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kuweza kusemezana na wananchi kuhusiana na siasa za chama cha ODM. Wacha nirejee hapa studioni.